Nayo familia moja katika eneo la Kahawa Wendani Area 40 inalilia haki baada ya msichana wa umri wa miaka 11 kubakwa na mwanamume wa umri wa makamo. Mshukiwa huyo hajulikani alitoweka vipi akiwa rumande na kukosa kufikishwa kotini kama ilivyotarajiwa. Emily Chebet anatueleza kwa kina taarifa hiyo.
Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu ilianza kama siku yoyote kwa msichana huyu ambaye tutampatia jina Grace. Grace mwenye umri wa miaka 11 anatusimulia jinsi alijipata mikononi mwa mzee mwenye umri wa makamu ambaye anadaiwa kumnajisi na kisha kumficha nyumbani kwa zaidi ya saa 5.
Sasa ndio akaniambia kuja kwa nikupatie pesa, nikaenda. Sasa ndo akanilalisha kwa kitanda yake, akanitoa nguo.
Dada yake msichana huyo na rafikie wanadai walimfuata alipokawia kurejea na akampata akiwa uchi na mzee huyo akijaribu kuvaa nguo zake baada ya kitendo hicho. Wasichana hao waliitana na majirani wakajulisha maaskari wa Kiu Police Post ambao walifika na kumkamata mshukiwa, lakini mtoto Grace akawa hapatikani.
Tukamtafuta mtoto kwa siku yote mpaka saa 11 tu saa 12 ndio tulipata mtoto.
Guka alikuwa amenificha nyuma ya nyumba.
Inadaiwa kuwa baadaye msichana huyo alijipata kwenye nyumba ya mwajiri wa mshukiwa na hapo ndipo alipelekwa hospitalini na akathibitishwa kuwa alikuwa amebakwa. Cha kushangaza ni kuwa mshukiwa alikosa kuwasilishwa mahakamani kama ilivyotarajiwa tarehe 24 mwezi Machi, huku familia ikijulishwa kuwa mshukiwa alitoweka katika hali ya kutatanisha.
Inasemekana faili yake hakuna, na yeye mwenyewe tena hatujui amepostiwa wapi.
Juhudi zetu za kuzungumza na afisa anayeshughulikia kesi hiyo katika kituo cha polisi cha Kiu ziliambulia patupu alipodinda kuzungumza nasi. Na sasa familia ina maswali chungu nzima, huku mama mtoto akidai kuwa kumekuwa na jaribio la kumhonga ili aachane na kesi hiyo.
Kaniambia mimi nataka hii mambo isiende mbali, tukupee kiasi fulani, mzee atolewe, alafu asikuje hapa, aende state ushago.
Hatua ya msichana huyu kupata haki inazidi kudidimia, huku familia ikitaka kujua ni vipi mshukiwa anapotea akiwa mikononi mwa polisi. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.